E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, leo nina ramani ya nyumba, yani ile floor plan yenyewe kabisa ambayo inaonyesha mikato pamoja na michoro yote ya nyumba hii ambayo ni nyumba fulani hivi kubwa, naweza kusema ni big house. Na hii nyumba kwa watu ambao wenye viwanja vya 20 kwa 20 sidhani kama inawafaa sana. Hii ni kuanzia kiwanja cha 25 kwa 25. Ninaposema 25 kwa 25 namaanisha mita 25 kwa mita 25 na kuendelea. Hapo unaweza ukajenga hii nyumba kwa sababu ni nyumba fulani kubwa, ni nyumba fulani ambayo sio, yani kuijenga inabidi ufunge mkanda kweli kweli kutokana na namna ambavyo ya ukubwa wake, lakini pia body structure yake, yani muonekano wake wa nje ambao kwa hapa hatutauonyesha kutokana, tukiuonyesha muonekano wake tukaonyesha na mikato tutakuwa tushatoa ramani nzima, japokuwa hii ramani hapo unavyoiona tumeficha vipimo, yani kuna mikato tu. Kwa hiyo ukipenda hiyo mikato na nini, unakuja sasa tunakupa full file ya hiyo ramani kuanzia body structure pamoja na vipimo vyake sasa. Na hii ramani bwana ina vyumba vitatu ambavyo vyumba vitatu hivyo vyote ni master bedroom, yani kila chumba kina choo chake ndani. Lakini kabla sijaanza kuielezea, ni kuombe mdau wangu usikatishe video katikati, kwa sababu kuna faida kubwa sana utakayoipata kama ni mtu ambaye unatarajia kufanya ujenzi. Lakini pia usisahau kusubscribe na usiache kubonyeza alama ya kengele. E bwana, hii nyumba ina, unaona hapo kwenye ngazi, ukiwa kwenye screen yako kwa mbele kuna ngazi na kuna baraza ambayo kuna mlango hapo unaingia, na huo mlango ni mlango wa nje, unaweza kusema ni mlango mkubwa. Na kwanza nitoe maelekezo kidogo kwenye mchoro unachokiona kuna rangi nyeusi, mikato ya rangi nyeusi. Hiyo mikato ya rangi nyeusi ni kuta za nyumba kwa maana ya tofali. Lakini pia kuna mikato ambayo kama ina unjano kidogo, mikato yake imefifia fifia, hizo ni sehemu za madirisha. Hizo ni sehemu za madirisha. Lakini pia kuna mikato ya ndani ambayo vimekaa kama vimlango, hiyo ni milango. Kwa hiyo tukianza na mlango wa nje, ukiwa unatokea barazani kuingia ndani, upande wako wa kulia unaona kuna kama chumba fulani kikubwa, hiyo ni sitting room ambayo ina kuta ndefu ambazo zimenyooka ziko kama L, kwa maana ya kwamba ukuta wa kulia na ukuta wa mbele ambapo unaweza ndo ukaweka screen nini TV yako, kwa maana ya kwamba ukiwa unaingia kulia kwako ni sitting room. Lakini pia kushoto kwako ni dining kama ambavyo unaona palivyoandikwa, na ukienda mbele yako ya dining unakutana na kitchen. Ukitoka kwenye kitchen unaenda moja kwa moja unakutana na store huko mbele. Lakini pia kabla ya store kuna mlango wa kutokea uani. Kwa hiyo hii nyumba mlango wake wa uani upo ubavuni kushoto, na unaona kabisa kuna kitchen veranda huko. Lakini sasa tukirudi hapa hapa sitting room, tukikataa hii dining, kitchen na store yake, tukienda moja kwa moja forward kuna corridor. Sasa huku ndo kwenye mchanganuo wa vyumba. Corridor, nikikaa kwenye corridor nikiwa naangalia mbele, mbele yangu kabisa nakutana na master bedroom ya kwanza. Lakini kabla ya kukutana na master bedroom ya kwanza, kushoto kwangu kuna mlango ambayo ni bedroom ambayo lakini pia yenyewe ni studying room. Ni chumba lakini ni studying room, ni chumba kwa ajili ya kusomea. Unaweza ukaona ina option tatu, unaweza ukafanya kwa ajili ya kusomea, unaweza ukafanya kwa ajili ya ofisi, zile home office, unaweza ukafanya kwa ajili ya chumba cha ibada. Kwa hiyo wewe mwenyewe option yako. Na baada ya chumba hiko cha studying room, kinachofuata ni choo cha public. Upande wangu huo huo wa kushoto kuna choo cha public. Na baada ya choo cha public, upande wangu huo huo wa kushoto kuna master bedroom namba 2 ambayo ina choo chake ndani. Lakini pia nikiendelea kwenda mbele zaidi ambapo kutakuwa hakuna tena njia, nafunga sasa hapo korido yangu nakutana na master bedroom nyingine ambayo ndo ya kwanza na choo chake kipo kwa pembeni kule. Sasa nikiwa natoka kwenye hiki chumba nikiwa na kushoto kwangu kuna master bedroom kubwa ambayo yenyewe ina dressing room. Kama unavyoona master bedroom hii kubwa yenyewe haijaandikwa namba yoyote. Hizi master bedroom nyingine zote zimeandikwa master bed, hii bedroom number 1, bedroom number 2, lakini hii haijaandikwa namba. Hiyo ndio master bedroom kubwa ambayo ina dressing room, lakini pia ina choo chake ndani, na hata mikato yake ukiangalia ya choo chake ni mikubwa kutokana na ina mambo mengi.
Kama nilivyosema ambavyo ina dressing room, lakini pia ina choo chake ndani. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo nzuri, mikato yake iko vizuri, nadhani wewe mwenyewe umeiona, na hii nimefanya kwa sababu ya watu wengi wamekuwa wakitaka kuona hii mikato. Sasa unajua sisi wabongo, ukishamtajia mtu mikato hii anakuwa anaweza kumuita fundi wake, bwana ni hapa nataka kiwe hivi, ramani hii hapa. Yaani hapa kwa mbongo mbongo anaona ndo kashapata ramani, lakini sio kweli. Ramani inatakiwa uwe na faili zima, unatakiwa uwe na body structure. Kwa mfano una floor plan kama hii, kwa sababu hapo hakuna vipimo, unaweza kumuita fundi akagushigushi vipimo nyumba ikapinda. Lakini pia unavoinuka juu, hujui ufanye nini juu, hujui uweke nguzo wapi, hujui ufanye nini. Kwa hiyo ni vyema ukanirudia mimi nikakupa body structure yake, nikakupa na measurement zake kwa maana ya vipimo. Unapoanza ujenzi wako usijenge ujenzi wa ujanja ujanja. Ramani tunauza bei rahisi, ni very affordable ramani zake. Ni cheki WhatsApp kwa namba 0659877756. Njoo nikuuzie full file ya hii kitu. Unapata body structure, unapata vipimo vyake, unapata na floor plan kama hii ambayo itamuonyesha fundi mikato na nini, lakini pia utapata mpaka finishing yake, kujua kwamba hii nyumba inapigwa rangi gani, inafanywa nini. Mimi naitwa Mr. House Decoration, na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Please mdau wangu na kuomba usubscribe kama haujasubscribe.